The only striking proof that Catherine Nyokabi had been with Karani on the night she was murdered in Juja was her dislodged tooth, tufts of her hair, 2 bottles of drinking water, and a bottle of refillable perfume in the center console of Karani's car. But in his confession, he told detectives that after God, it was Catherine. Welcome to Murder Tapes, Killing My Second God. On the morning of April 14, 2021, a herdsman in Witeithie off Thika Road confronts locals about the discovery of a body just opposite their main road.
Saa 8 ndio tuliitwa na Masai mmoja. Katuambia mnakaa hapa nyinyi Wakikuyu na mnauana.
Such a casual question was about to be the beginning of a murder that would send shockwaves throughout Witeithie and extend several kilometers away to the small Gatei village in Nyeri County. This here is the story of Catherine Nyokabi, known as Kate, and Evans Karani, their illicit affair and the resultant murder of the mother of one. So, Murder Tapes travels to Nyeri, where it all began, 170 kilometers to Chaka in Nyeri County, seeking to reconstruct the story of 21-year-old Nyokabi. Off the main highway, the small dusty road that appears to lead to nowhere takes us to the quiet home of Mr. Gitonga Njogu, Catherine's father. If anyone could tell the story of Kate in perfect detail, that person will be Alice, Catherine's younger sister. Catherine grew up in Gatei village in Chaka, Nyeri County. Coming from a humble background, Catherine had become almost the sole breadwinner of her parents' household. With that, she traveled to Nairobi, found a single room and hit the road looking for a job. She did not come across as someone choosy about a job, as long as she could feed her baby back at home and find clothing and food for her parents.
Walikuwa wanatusaidia sana.
Catherine secured a job at a local eatery. She would later invite Alice Gitonga to join her. Together, they could pool resources for a better life at home.
Sistangu alikuwa anafanya kazi kwa hoteli mahali, na yeye Evans alikuwa anaenda hapo kwa hoteli kukula. Sasa wakapata tulikuwa tunafanya mimi kazi na sistangu hoteli moja Githurai. Sasa alafu sasa huyo mama mwenye alikuwa anafanya Githurai akahama akaenda Kahawa Wendani. Sasa Karani na yeye juu alikuwa anataka sistangu, sasa akahama hiyo hoteli alikuwa anaenda Githurai akakuja Kahawa Wendani. Sasa si ni hapo, sasa wakaanza kuongea, wakaanza kupendana hivyo hivyo. 2019 nikaenda huko Nairobi. Sasa si tukaendelea na kazi na sister yangu kwenye alikuwa anafanya kwa hoteli, akanitafutia hapo, tukaanzia kufanya hapo. Karani sasa si ndo sister yangu alikuwa anajikarisha. Kuna mahali amejitafutia kanyumba. Karani I think akawacha nitumie jina kumdanganyilia, akamrentia nyumba yake, akamkombolea nyumba, sasa wakaanza kukaa pamoja.
They had been together for 2 years since Karani claimed to have left his wife and settled with Kate at Kahawa Wendani, a peri-urban sprawl on Thika Road, just about 500 meters from Githurai. No one really knew what Karani did for a living. He said he was a broker, but the scope of his brokerage was never established. Others said he sold building stones in Ndarugo, Juja. With a family and a child at home who depended on her, and now with a small income, Nyokabi Had found the final thing to complete her female self: a stable relationship with a caring and loving man who provided for her. Things were so serious between Karani and Nyokabi, or so they appeared, that the two frequented Nyokabi's home but never at Karani's. Even though they had told the lie of visiting Karani's home to her parents, the man standing trial for the murder of their daughter is no stranger.
Huyo karani nilimjua kwa miaka kama 2, kwa sababu amekuja na yeye hapa, anasema anataka kumuoa, ameshaenda kwao na yeye. Kwa hiyo namjua na hata hiyo gari naijua. Vile walikuwa anaendea hata tunamjua wakati tulikuwa napeleka mahali kwa mke wangu huko nimemuoa, hata tulikuwa na yeye.
Karani nimemuona once. Tulikutana na wao ikiwa 2019 corona ikianza hivi. Tulikutana na wao Keno. Pale kunaitwa Small Fila. Mimi nilikuwa nimeenda sherehe zangu tu. Sijui yeye alinionea wapi akakuja akaingia. Kaingia akanisalimia, nikamuuliza wewe utakunywa soda? Akaniambia hapana. Tena nikitoka kitu saa 3 usiku tukakutana nao, siku hiyo hiyo tukakutana na wao stage. Yeye akaniambia salimia huyu ndiye best yangu. Hata sikumuuliza jina juu mimi nilikuwa vikombe zangu. So mimi niliingia gari nikarudi nyumbani. Sikuwahi kumuona tena hata kuongea. Hiyo ingine nilikuja kumuonea Juja Police Station.
Karani had rented a one-bedroom apartment where his Catherine lived. He would show up randomly at their house and be at what he said was work most times. Not Catherine, not Alice knew where Karani lived.
Mbeleni sasa hatukuwa tunajua kwenye alikuwa anaishi. Sasa si ndo tukakaa tukakuja kujua alikuwa na bibi. Sasa si hapo ndo walikosana. Sasa sister yake kwenye alikuwa amerentiwa, venye walikosana akatoka. Sasa 2 weeks ndo sasa amuue. Wakakosana, sister yangu akachukua vitu zenye zilikuwa zake na akaenda akarent nyumba Kasarani.
Before Nyokabi moved to Kasarani after the fallout with Evans Karani, there had been a cloud of ignorance on the part of Catherine about who really Karani was. That was partly because a lot was lost in his cheerful nature. He was a good man, at least around Catherine in the presence of her friends, and Alice says the duo was inseparable. But when Murder Tapes spoke to some of Catherine's friends, they had a different story. The couple was violent. Even the fact that Karani had at one point sexually assaulted her own sister, Kate would hear none of it. Together with her killer prince, they threw the victim out of their house in the dark of the night.
Hata bedhe siwezi hata sijui venye naweza kuelezea. Alikuwa mtu mzuri, kuongea, furaha, nini hivyo. Sasa mimi akaanza kunichokoza. Nikaambia nani? Sistangu. Kumwambia na yeye sistangu akaenda akamwambia. Sasa kumwambia sikuwa najua Nairobi juu nilikuwa mdogo. Alinifukuza usiku, alingojea saa 6 usiku ifike akanifukuza na ni Githurai usiku.
But the fallout between the two sisters would not last long. Catherine fell really sick and Alice had to take care of her at a Thika hospital. Here, she disclosed that she had learned that Karani had a wife and something was telling her to walk away, whatever that thing was.
Ikabidi niende sasa nimuone juu ni sistangu tu, nikaenda. Sasa si ndio akaniambia ni kama yeye asikii roho yake ikitaka Karani. Si hiyo time alikuja kutambua huyu ako na bibi mwingine. 2020 mwisho ndo walianza sasa kujua ai, huyu aliambiwa na rafiki yake na alikuwa hosi. Lakini hakuamini. Unaona? Sasa venye alikuja sasa kugundua kabisa ni ukweli, ilikuwa na hapa karibu auliwe.
But the real fallout was about to happen. Karani, an infidel himself, was suspecting Catherine of infidelity. At this point, you must remember, Catherine is already aware that Karani is a married randy man. And for Karani, He has found something to accuse the Viceranian of, a profile picture, and he's not the only one asking questions on the day of the murder.
Ilikuwa hiyo siku yenye aliuawa. Hiyo mchana nilimtext WhatsApp. Kuna picha walikuwa wamepigwa na mzee mwingine kwa WhatsApp profile. Nikamuuliza, "Guy, kwani huyo ni nani tena?" Okay, nilimuuliza huyo ni nani tena ama umeamua kuachana na Karani kabisa? Hivyo ndo nilimtext hapo kwa WhatsApp, akaniambia huyo ni beshte yake wa hapo kazini hoteli.
So, what really went on the day Karani killed Catherine? The next part of this story is informed by police investigations and corroborated by Karani's own confession to detectives in the presence of his estranged wife before he denied the murder charges. Evans Karani sat right across the head detective Richard Mwaura at the DCI Juja police station. It was inside a small interrogation room where the now 42-year-old man, separated from his wife and mother of their 5 children for 2 years, looked the detective in the eye and said he wanted to make a confession. Police said during the confession, Karani insisted he would like his estranged wife summoned to listen to his much-awaited shocking admission. The detective was astounded. And there, in the mud helter-skelter of Juja police station, just opposite a busy Thika superhighway, Karani admitted to killing his lover of 2 years, Catherine Nyokabi. It began to unfold that on the fateful day, Catherine had been estranged with Karani for 2 months when she received a call from him asking to meet. She agreed. The two met at Kahawa Wendani on the afternoon of April 13th, 2021. Catherine asked Karani whether he could take her to the salon before they could sit down and iron out their differences. They had been unable to iron out these differences 2 weeks ago.
Kuna wakati walikuwa wamegombana, na kugombana kwao ni kwa sababu Nyokabi amegundua Karani yuko na mke mwingine. Sasa kugundua Karani yuko na mke mwingine, anaanza kumtoroka kwa sababu anaona alikuwa amedanganywa. Sasa wakati huo ndio hii mpango yalikuja ambayo ukaona akamuua, kwa sababu huyu anamkataa kwa sababu ameona ako na mke mwingine, na wakati walikuwa wanapanga hiyo mpango ya kuonana hakuwa anajua ako na mke mwingine. Sasa hiyo shida ndio ilifika mpaka hapo. Nilijua kwa sababu kuna wakati alikuwa wamekuja hapa na nikaogelesha mbele ya kifo yake, walikuwa wamekuja kama miezi miwili. Nikaogelesha, tukaongea vizuri, wakaenda ili wakae pamoja. Lakini walipoenda ikifika kama miezi miwili ndipo waliuawa.
As evening approached, Karani told Catherine he would like her to accompany him to his rural home in Kirinyaga. There, they would have all the time and space to talk and mend their relationship. Again, she agreed. They got inside Karani's car and started the journey to Kirinyaga, all the while drinking beer by the can. A few meters from the gate to Mangu High School, Karani made a detour into Bob Harris Road. At the time, a muddy, potholed stretch, now fully tarmacked, thanks to the newly put up taller estate. As a building stones broker, Karani knew this place like the back of his hand. Catherine, by this time, appears to have been already intoxicated, but her phone and that of Karani was still on. It was around 9 p.m. when they made another detour from Bob Harris Road to Jerusalem Road. On On that rainy April night, 3 years ago, Karani drove his car aground here. Next to him, seated peacefully in the passenger seat, was Catherine. Ahead of them, under the heavy clouds of the Juja sky, darkness extended as far as the eye could see. Inside their chests, the tom-toms of love and all its attendant pains and pleasures rioted with horrendous fury. Catherine was tortured and killed. Her phone and that of Karani had been smashed next to her body. With that, police were in the dark and without a lead. You may want to say they had a vehicle and a license plate, but the search at the National Transport and Safety Authority gave misleading information since the vehicle had been sold twice since its importation and no ownership transfers had been done. At one point, Evans Karani dared a sitting judge to jail him and stop wasting precious judicial time. We take a short break. Detectives' hopes of solving the puzzle were restored when a man walked into Juja police station and said he wanted to give crucial leads regarding the case. That man was Robert Thairo.
Nilikuwa Juja nikapigiwa simu. Nikaambiwa kuna gari imeonekana imefanya accident na iko Juja police station na nyoka mama yake anaijua ndiye alinipigia simu. Kamwambia wacha nifike Juja. Hata kitambo sijaenda nikapigia askari anaitwa Maina nikamuuliza, akaniambia hiyo si accident, wewe kuja huo. Hapo ndio nilikimbia mpaka Juja. Maina kufika, Maina akaniambia enda uone DCIO pale kwa ofisi muongee na yeye.
The information about Nyokabi's death had traveled quickly to the small hot village on the bed of Mount Kenya than to friends and relatives in Nairobi.
Tulipigiwa simu na mwanamke mwingine akatuambia ameona gari ya Karani kwa Facebook na akaona namba yake. Sasa akatuita akatuambia, hebu angalieni hii gari tuone huyu kama ni Nyokabi ama ni nani. Ndio tuliangalia tukaona kweli kuna jambo. Alafu tulipigiwa simu kutoka huko Juja. Nikaambiwa niende nihakikishe kama ni yeye.
With information from Nyokabi's father and Thairo, the DCI immediately started triangulating calls to mobile numbers that were associated with or linked to Karani and Kate. It did not take long before they knocked at a door in Githurai and arrested Karani at a friend's house. After killing Kate, Karani dragged her body from the car to about 50 meters inside the swamp. He attempted to cover the body with mud and grass, but in the dead of the night and in his dazed state, he did not do much of the concealing. The man then went back to the car, but since it was stuck, he left it in the bog and, in the cover of darkness, walked towards Thika Superhighway. On a random filming day, we met Muthoni, coincidence at its best. Muthoni had requested for a lift from us after we got lost in Witeithie, trying to spot the exact place of the incident. With her avocados too heavy to carry, we agreed. Inside the car, she made the comment. She was the person any journalist would want to convince for an interview at this moment.
Ulikuwa mwezi wa tatu hivi, mwezi wa tatu ikiisha, ndio tulikuta mtu anataka kujinyonga na
Unajuaje ilikuwa mwezi wa tatu?
juu avocado inachunangwa mwezi huu na mwezi wa nne inaisha mwaka maramo. Ndio nakumbuka sasa ilikuwa mwezi hiyo.
Mwezi wa 3 4 hapo. Sasa sijui, siwezi nikafahamu ni mwezi ni tarehe, lakini ni wa 3 mpaka wa 4 hapo.
Just like today, Muthoni was going to the market after picking avocados, but unlike today, she was not on foot.
Tukakuja na mtu wa nduthi tukapitia hii njia. Mimi yeye hakumuona, lakini mimi ndio nilimuona. Nikaambia mtu wa nduthi, ona mtu ako juu ya mti na ako na kamba. Kaniuliza ako wapi? Akasunguka, yani akapinduka. Kurudi yeye akaniwacha kwa nduthi juu. Akamwambia kilimo giki uma iguru niki ureka? Yeye hakuongea, hata hakuna maneno aliongea, ni kutoa tu kamba na kuteremuka. Sasa tukaona yeye ameteremuka na kamba yake, tukaona labda amechange mind. Tukaenda sisi shughuli zetu.
It was not until several hours later that day that Muthoni and his rider would hear the news.
Sasa masaa ya kurudi saa 7 ndio tulikuta maneno. Tukasikia njia hii kulikuwa na msichana alikuwa amewekwa kwa gari na amewekwa pande hii ya kichaka ya pande hii ya Jerusalem. Gari ilikuwa imekwama. Tukasema labda ni yeye juu tulisikia alikuwa ameenda sijui wapi kutafuta sijui nini na alikuwa amekufa. Sasa story ikafika hapo.
So mlimpata kwa mti mahali.
Mahali ya panda juu anataka kujinyonga.
Ni mti huu panda ama
Ile imekaa kama imelala hivi mugaa.
mugaa?
Inakaa kama hii. Alikuwa amepanda juu.
So wewe hiyo gari labda wewe hukuiona.
Gari sikuiona juu nasikia sisi kwenda hivi ndio tulisikia story pande ya barabara.
Na unaona kama ilikuwa ni yeye, usema mambo ya nguo.
Yaani nguo ile alikuwa amevaa kuko na news ilioneshana, sijui ni siku hiyo ama siku ile alishikwa. Ilikuwa hiyo shati ya mkono mfupi.
Barabara venye unaiona ni kama ni huku chini.
Ilikuwa imeingia huko.
Hiyo side ya ndani and all that.
Hapo ndani.
Na huku sikia huyo msichana ni nani ama amefanya nini?
Hata sikuwa watu hawakuwa wanamjua. Juu rumors unajua inakuwa mingi kwanza mtu akikufa. Juu watu walikuwa wanasema huyo mzee alikuwa, huyo alimuua, alikuwa na bibi mwingine, sijui nini. Sasa na una shughuli.
Na huyo mtu hapo hivyo juu ya mti hakuongea na nyinyi hata kitu moja.
Hakuna kitu aliongea.
In his confession to police officers, Karani had told Detective Richard Mwaura that he had tried to take his own life 3 times. It was not just the killing of Kate that shocked family, friends, and detectives, but the manner. The braids Kate had woven into her hair just hours earlier had been cut from her head and tufts of her hair pulled from her scalp. She had stab wounds in her upper body and several other injuries. Her body at the city mortuary, so gruesome to be viewed, so mutilated to be identified. Those who went inside, utterly shocked.
Hiyo mwili ilikuwa imekatakatwa. Kwanza nakumbukaga vidole ya left ine hakukua. Kutoka hapa. Hiyo hakukua. Ine. Nywele haikuwa. Ilikuwa tu nywele tudogo ile venye alikuwa amesukwa imebaki hapa nyuma. Na hii matiti haikuwa. Ya left haikuwa. Na hapa ilikuwa imetobolewa. Mpaka nywele ilikuwa imetoanishwa hivi. Na hii uso ilikuwa imeshomeka juu hata kuna meno haikuwa. Hapa hii area yote ulikuwa unaona meno ikiwa nje. Una hii part ya kichwa haungejua. Meno ilikuwa imetoka nje, labda sasa ujue juu ni mtu wenu mmezoea kukaa na yeye, unajua physically yake. Lakini wewe ukiambiwa kuwa mgeni haungejua. Ndio maana nakwambia hao wasichana tulienda na wao ili niwaite tuende juu wanajuana zaidi. Unaona mmoja alikuwa anasema anajua kidole ya mguu. Huyu mwingine anasema trouser, kuna mwenye alikuwa anasema anajua ile style amesukwa nywele, mambo kama hayo.
Sikuona mwili yake.
Nilimuona ametolewa meno, ilikuwa imetolewa kama meno matatu manne, na alikuwa amekatakatwa matiti.
Yaani aliuawa kinyama kusema kweli.
And to make it even more clearer that he is the man who killed Kate, Karani would shock the court when he made the admission, asking for no trial but to be immediately sent behind bars. Arrogant as it seemed, it spoke volumes about the man before the court.
Yes, I'm asking whether you can give me the ruling so that I can start my nini, my kifungo mapema.
Now, death has a stench. And at Juja Police Station, that stench wafted from Karani's car on April 15, 2021, when I last visited the station over that murder. Fast forward to 2024, I went back to Juja Police Station, and a few things have changed here, including the transfer of Head of Criminal Investigations Richard Mwaura. I knew the exact spot it was, so we went. Parked in a desolate corner of the station, it just sits there in miserable gait. Its doors are locked, but one of its windows has been shattered. And it is through this small opening that Murder Tapes designated videographer Dennis Gikera attempts to capture the silence of the horror story it harbors. For whatever it is, the murder of Catherine Nyokabi was sad, brutal, wrong. Over time, the chopping of her breasts and removal of her teeth has always introduced a new angle of whether the murder was just any other or had the push of unnatural forces. Back in Nyeri, things will never be the same for peasant farmers struggling to bring up Nyokabi's young daughter.
Walikuwa wanatusaidia sana.
Hii mawe unaona hapa ilikuwa mingi, alikuwa amemwagishia baba mawe ya kujenga nyumba. Hii yenye unaona nyumba imechukuliwa nayo, alikuwa anataka kusaidia juu hapo penye alikuwa analipwa kazi alikuwa analipwa vizuri. Nasikianga vibaya juu sasa mimi sina pesa, huyu mtoto anataka pesa za shule. Kwanza mtoto akinitisha vitu za shule nalianga, sina. Hata Januari nilikopa ngiri 4. Juu mimi niko na wangu, sina pesa.
Whatever it is, the murder of Catherine Nyokabi was sad, brutal, wrong. Over time, the chopping of her breasts and removal of her tooth has always introduced a new angle of whether the murder was just any other or had the push of unnatural forces. Good evening. I am Brian Obuya.